Ninajua umeshawahi kujiuliza katika maisha yako ya kila siku kwamba je, Yesu ni nani na huyu ambaye anaitwa Mungu ni nani? Basi leo wacha nikupe maelezo mafupi tu ambayo yana mashiko ndani yake. Swali hili linaweza kujibiwa kwa njia tofauti kulingana na imani ya kidini na teolojia. Hapa kuna maelezo ya msingi sana kuhusu Yesu na Mungu kulingana na mafundisho ya Ukristo. Yesu ni nani? Katika Ukristo, Yesu ni mwana wa Mungu na mwokozi wa ulimwengu, na hii ni kulingana na Biblia Takatifu ya Kikristo. Anaaminiwa kuwa Mungu katika umbo la kibinadamu, yani incarnation, aliyeishi duniani kwa miaka takribani 33. Kazi yake kuu ilikuwa ni kufundisha, kufanya miujiza na kutoa maisha yake kwa njia ya kifo msalabani ili kuwaokoa wanadamu kutoka dhambini. Wafuasi wa Yesu wanaamini kwamba alifufuka siku ya tatu baada ya kifo chake kuonyesha ushindi juu ya kifo na dhambi. Katika imani zingine, Yesu anachukuliwa kama nabii, kama vile Uislamu wao wanamchukulia Yesu ni kama nabii tu, mwalimu wa maadili ama kiongozi wa kiroho. Lakini pia swali la pili ni kwamba Mungu ni nani? Ushawahi kujiuliza katika maisha yako kwamba Mungu ni nani? Katika Ukristo, Mungu ni muumba wa mbingu, dunia na kila kitu kilicho ndani yake. Anajulikana kama Mwenyezi, mwenye haki, mwenye upendo na mwenye huruma. Mungu ni wa Utatu Mtakatifu, yani Trinity: Baba, Mwana ambaye ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Ingawa sehemu hizi tatu ni tofauti na ni moja kiasili. Anaaminiwa kuwa ni wa milele, asiye na mwanzo wala mwisho na anatawala kila kitu. Na katika imani nyingine, Uislamu, Mungu huitwa Allah ambaye ni mmoja na hana mshirika. Wayahudi, Mungu ni mmoja anayejulikana kama Yawe au Adonai. Imani za Kihindu na Kiasia, Mungu anaweza kueleweka kwa njia tofauti, kutoka kwa Mungu mmoja mkuu hadi miungu mingi. Sasa uhusiano kati ya Yesu na Mungu katika Ukristo uko vipi? Yesu Kristo ni Mungu, lakini pia ni mwana wa Mungu, na hii katika sehemu ya Utatu Mtakatifu. Yesu alisema, mimi na Baba tu mmoja, na ukisoma katika kitabu cha Yohana 10:30 alikuwa anamaanisha umoja wake yeye na Mwenyezi Mungu. Sasa imekuwepo nadharia nyingi sana kuhusiana na uhusiano kati ya Mungu na Yesu. Yesu ni nani na Mungu ni nani? Na imani kupitia haya machache utakuwa umejua kiasi fulani kwamba Yesu ni nani na Mungu ni nani katika Ukristo, na katika Uislamu sijajua tafsiri yako. Basi tukihitimisha, Yesu na Mungu wanaeleweka kwa njia tofauti kati ya dini mbalimbali, lakini Ukristo unasimama kwenye imani ya kwamba Yesu ni Mwenyezi Mungu aliyefanyika mwili ili kuleta wokovu. Tafadhali, kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Muhindu, hemu tuambie wewe kwa tafsiri yako, je, unaamini Yesu ni nani na Mungu ni nani? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo nimekuletea funzo hili ambalo nina imani ukitoa mchango wako kwa kutoa maoni yako kwenye box la comment, wote kwa pamoja tutapata uelevu zaidi kuhusiana na hili ambalo linawaumiza watu wengi vichwa vyao wanapopata nafasi ya kujiuliza kwamba je, Yesu ni nani na Mungu ni nani? Mimi ni rafiki yako ambaye kila siku nakusimulia habari nzuri kuhusiana na elimu na burudani, lakini leo wacha tusimame hapa alafu tutizame nini mtizamo wako wewe mwanafamilia wa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi tu kwa leo tuseme bye bye.